Yes, na kusogezea listi ya wasanii watano ambao wametajwa kwamba watafanya vizuri sana kwa mwaka 2022. Na kwenye hii listi ya wasanii watano, wasanii watatu ni wa kiume na wasanii wawili ni wa kike. Sasa unaweza ukajiuliza ni wasanii gani hawa, manake tumezoea kuwasikia wasanii wakubwa kama kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, kina Harmonize pamoja na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri sana kupitia kiwanda cha Bongo Flava Tanzania. Sasa kwenye hii list ambayo imetajwa na Sheikh Sharif Majini imewataja wasanii watano ambao yeye amesema nyota zao zina mvuto kwa mwaka 2022 na watafanya vizuri sana. Anazungumza mwenyewe Sheikh Sharif Majini na atatuambia ni list ya wasanii wangapi ambao yeye anawakubali na amewaona kwenye maono yake kwamba watafanya vizuri sana kwa mwaka 2022.
Katika wanamuziki ambao watatusua, na msitake sifa kwa sababu mmetajwa na Sharifu Majini, fanyeni kazi, ila nyota zenu zitawaka. Nawaambia kabisa, msitake sifa kwa sababu nimewataja, nyota zenu zitawaka. Katika wanamuziki wa kwanza kabisa ambaye atavuma kama atajitahidi, mwanamuziki wa kwanza ni Marioo. Marioo atavuma. Na mwanamuziki wa pili ni Harmonize. Harmonize atavuma kwa kiwango cha juu sana. Na mwanamuziki wa tatu atavuma ni Nandy. Na mwanamuziki wa nne atavuma ni Zuchu. Mwanamuziki wa tano ni Rayvanny. Hawa wanamuziki watano hawa ndio wanamuziki ambao chaguo la mwaka 2022. Nimemtaja Marioo, nimemtaja Harmonize, nikamtaja Nandy, nikamtaja Zuchu, nikamtaja Rayvanny. Lakini sasa katika hawa wanawake wawili, Zuchu ana asilimia kubwa sana ya kiwango cha kimataifa kama hatobaniwa na lebo yake, sitaki kuitaja jina. Ana asilimia kubwa sana ya kimataifa binti huyu wa kike. Nyota yake nimeikagua, nikaiona, nikaichambua, nikaiona itapaa sana kimataifa. Hawa ni vijana wanatafuta riziki kwa namna yao pia, na kila mmoja atahukumiwa na Mungu. Sikae kazi yako wewe kuhukumu watu. Wewe unahukumu watu, wewe nani? Wewe ndio uliwekwa na Mungu, wewe msaidizi wa Mungu, kazi yako kuhukumu watu duniani. Wewe mwenyewe una ya kwako kibao ambao unayafanya mabaya ya kihuni, ya kishenzi ambao hayatajiki. Atakuwa hahuna ucha Mungu huko katika hapa ambao siri ya Mwenyezi Mungu ndo anaijua kwamba nani ni mcha Mungu. Siku moja nilikuwa katika ndege na safiri, nilikuwa naenda Nairobi, nimepanda Kenya Airways, ndege hii ya Kikenya. Sasa mkiwa mnasafiri airport zote duniani kuna sehemu ya kufanya ibada pale, mnakaa mnamwabudu Mungu, mnamuomba Mungu. Basi mwanamuziki mmoja, sitaki kumtaja jina, mimi nilikuwa nimekaa kawaida. Unajua mimi nikisafiri nasafirigi kawaida, sitakagi watu wanijue. Lakini bahati mbaya hivyo hivyo, hata ukijipiga na mabarakoa manini, yani watu wanakuona, wanajua huyu ndo fulani. Shehe vipi bwana? Akanifuata akaniambia, shehe, twende tukaswali pale. Asubuhi tulikuwa tunaondoka kule saa 10 ya usiku Nairobi na Kenya Airways, ndege ya kwanza inaondoka saa 12. Twende tukaswali. Nikamuuliza tunaswali wapi? Sehemu fulani. Tukaingia tukaswali. Alikuwa ameweka eleni zake kwenye sikio, akabandua, hakutoboa sikio, akabandua, akasema shehe, tuchukue uzu, hii dunia tunatafuta riski, tuswali hapa. Tukaswali asubuhi. Sasa kuna mtu ambaye anaamka usiku, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi waratili alqur'ana tartila. Wako watu mwezi wa Ramadhani ukifika wanatoa sadaka nyingi mno, na mimi nawajua. Tena wengine wanamuziki na wengine wa kawaida. Utamkataa mwanamuziki, lakini kuna mtu anafanya biashara ya haramu. Mwingine anauza madawa ya kulevya, mwingine anauza bangi, mwingine anauza pombe, na bado atakuletea sadaka. Wewe huyo huyo unaitoa hutuba ya kuwapeleka watu motoni na unapokea sadaka ya muuza madawa ya kulevya, au unapokea sadaka ya mtu ambaye anafanya biashara ya haramu. Alijenga hapa Diamond msikiti Morogoro, akajenga Alikiba msikiti kaumalizia swi Tabata, watu wakapiga kelele. Wewe unapiga kelele vipi? Kwani wewe ndio Mungu? Acha watu wamwabudu Mungu kwa imani zao. Mlipaji ni Mungu. Mtu anapotoa sadaka wewe ipokee, kaitoa sadaka, anayelipa ile sadaka ni Mungu. Ila kataa sadaka kama mtu amekuletea kitimoto, kakwambia bwana nguruwe ichukua, hapo ndo unakataa kwa Muislamu. Lakini huyo nguruwe mwenyewe pia ikitokea dharura Na likitokea baa la njaa analika vile vile, unamkaanga vizuri tu, unamkunguta na unamchapa. Itokee lakini dharura. Mungu anapokataza kitu anakataza kwa kiasi chake. Yeye ndo ameumba dunia, ametuwekea utaratibu kwenye dini. Dini na utaratibu wake, Qur'ani na utaratibu wake, mafundisho na utaratibu wake. Msikae tu watu kazi yenu kupeleka watu motoni. Mnapelekaje watu motoni? Peponi unampeleka wewe, motoni unampeleka wewe, baadaye unamtoa unamrudisha peponi, unamtoa tena motoni unampeleka peponi. Yaani mtu huyo huyo mmoja unampeleka popote. Haya ni mambo ambayo yatatokea 2022. Wasanii niliowataja nawatakia kila la kheri, lakini wengine ambao sijawataja mjue mna anguko kubwa, sio la kitoto, ni kubwa mno. Kachinjeni ng'ombe 7 mtoe sadaka.